Kinakusumbua?
Nimezunguka hospitali,
Ongeza kidogo sauti sikusikizwe.
nikaenda hospitali wakaniambia nina shida ya macho, wakanipima wakanipa miwani. Ile miwani aliniambia nisivue, nivue wakati wa kulala na wa kuoga. Nikivua yaani ugonjwa utaongezeka. Sasa mwaka huu nikaanza kuipuuzia, navaa siku moja moja. Juzi nikaona kichwa kinaniuma sana, nikampigia mama yangu simu, akaniambia zile dawa ulizokuwa unameza unaendelea kumeza? Nikamwambia nimeacha na nimezisahau. Akampigia dokta simu akamuuliza, akamwambia nilishamwambia asivue, kwa nini anavua? Akamwambia ndio hivyo. Akaniambia niende Mloganzila. Mume wangu akaniambia usiende Mloganzila, twende kwa mchungaji.
Safi sana, piga makofi hiyo. Ehe, Masawe huyo akasema hakuna kwenda Mloganzila, twende kwa mchungaji Gadi. Aha,
Mimi kama nikaa nabisha.
ukawa unambisha.
Alinifosi sana. Jumanne nikaja hapa. Nashangaa nimeombewa, nimepona kabisa.
Umepona kabisa. So piga Yesu makofi. Kichwa kimeachia kabisa na macho yameachia kabisa.
Kabisa.
Umemwambia mama sasa, tangia lini unaumwa?
Nimemwambia toka 2018.
2018. Mwaka ngapi huo? Simpige Yesu makofi sasa. Mpe Yesu makofi naye. Bwana, mpige Yesu makofi wewe. Utukufu na heshima pewe Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mponyaji, Dokta bingwa Yesu Kristo anaponya. Simpige Yesu tena makofi ya shangwe.